Ni matumaini yangu kwamba utakuwa ni mzima tena ni buheri wa afya. Wewe ambaye umejaliwa afya njema, unaifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo, basi nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa kutuamini na kupata habari kutoka kwetu. Kama ambavyo tunajua, siku ya juzi nilikuletea kile ambacho kinaendelea kwa Simba mara baada ya CEO Barbara Gonzalez kuweza kutangaza barua ama kuandika barua ya kujiuzulu, na ametoa siku kadhaa tu basi atakuwa akifika Januari atakuwa sio tena afisa mtendaji ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kama ambavyo tunajua, Simba inahitaji CEO, Simba inahitaji afisa mtendaji. Senzo Mbatha Mazingisa, jina hilo sio ngeni, na ni mtu ambaye aliwahi kuwa CEO ndani ya Simba Sports Club miaka kadhaa iliyopita kabla hajatua Yanga na kabla hajaondoka pia Yanga na kuendelea na majukumu yake mengine. Basi unaambiwa kwamba chochote kinawezekana na akarejea kukeep nafasi ya Barbara Gonzalez. CEO Mbatha mwamba huyu hapa ndugu zangu, mara pa unasikia kwamba anarejea Msimbazi. Itakuwaje ndugu zangu? Kumbuka mabadiliko ndani ya Lunyasa ilianza chini ya huyu mwamba, yaani mfumo wa kuendesha timu kisasa ye aliuanzisha ndani ya klabu hii, pia akawapa nguvu ya kuiteka mitandao ya kijamii. Hadi leo Simba wanatisha sana huku kunako mitandao ya kijamii. Huyu hapa mwamba kabla kama klabu yoyote ile kitumia vizuri kichwa chake ni rahisi sana kupiga hatua kubwa kwa sasa, sababu basi ana vision kubwa sana ya maendeleo ya soka ndani na nje ya uwanja. Mengineo ni kwamba Alfred Kavishe anasema kitambo tu Senzo Mbatha alisharejea Msimbazi, imebaki kutangazwa tu, akitua tu mjue na Manara yupo njiani kurudi nyumbani kwao Lunyasi. Imekaa vipi? Unaonaje? Haji Sunday Manara pamoja na Senzo Mbatha Mazingisa kurejea ndani ya Simba Sports Club mara baada ya Barbara Gonzalez kuachia usukani. Hii itakuwa imekaa vipi bana? Hayo ni ya chini ya kapeti, mimi nayaita. Alfred Kavishe amesema kwamba kitambo sana Senzo alisharejea Simba, imebaki kutangazwa. Chini ya kapeti, unaambiwa ni chini ya kapeti, mambo ya chini ya kapeti, vitu vya chini ya kapeti ndio kama hivyo hapo tunakwambia. Usishangae kama Manara aliweza kutangazwa Yanga, itashindikana vipi kutangazwa tena nane Simba Sport Club? Chochote kinawezekana, lolote linawezekana. Ata take over at Mad 8. Bwana, hii ni Dream Online TV. Je, upo tayari kurejeshwa kwa Senzo Mbatha Mazingisa pamoja na Haji Sunday Manara? Wewe ni drop tu comment yako hapo chini kunako comment section, usisahau tu kusubscribe, utakuwa umetisha ile kinoma noma.